Nahisi ndo msanii wa kwanza wa Singeli angalau ngoma yake kusikilizwa na msanii kutoka Marekani ambaye ni Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz kama sikosei.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Shukrani. Asante.
Nahisi ladha ilikubalika sana.
Yeah, asante.
Iliishia pale, ni kwamba uliona wakasikiliza na wakaiposti mitandaoni, au ni project gani ambayo unaiandaa na maybe Alicia Keys au Swizz Beatz kwa sababu ni producer pia.
Yeah.
Alicia Keys ni msanii kama wewe hilo, lakini pia ilikupa nguvu gani ukiwa kama msanii mchanga?
Yeah.
Wasanii wengi Bongo hapa, wasanii wakubwa tu, uje kuona hata msanii mwingine wa nje kukaa basi anasikiliza, sio kusikiliza, kucheza, yule alicheza kabisa.
Yeah. Yeah. Yes, kweli.
Ilikupa nguvu gani na nini ambacho wewe umeamua kukitengeneza baada ya kuona kile?
Yeah. Ni kweli Swizz Beatz alicheza wimbo nadhani ni mara mbili mfululizo. Mara kwanza tulivyofanya Wanga, nikiwa na ndugu yangu Lava Lava, ukafanya vizuri na ulimfikia, akaupenda, akatu DM na akahitaji tumtumie beat, tukamtumia beat. Baada ya kumtumia beat akaipokea na wakatutumia beat ambayo tayari ameshaipiga, ambayo kuna kipande ambacho inabidi apitishe keys. So sasa haikuwa ndani yangu sana kwa sababu nilikuwa bado niko kwenye management. Kwa hiyo niliachia kila kitu kwenye management. End of the day sikuona mwendelezo. Nadhani pia ilikuwa ni sababu pia ya mimi na uongozi wangu uliopita kuzozana. Tulianza kubishana bishana kupitia hilo pia. Kwamba niliacha kazi kwenye management kwa sababu mimi msanii sijui au siwezi kuongea na siwezi kubageni nao. Kwa niliacha kwenye management. Management ilifuatilia lakini sikupata muongozo tena kimeendelea nini au imekuwaje sikujua. Kwa nikaacha kwenye management. Kwa baada ya kuwa vitu havikwenda sawa, basi nikamwachia Mwenyezi Mungu. Mara ya pili nilipofanya Chura Superstar akaucheza tena. Huwa ana tabia ya nikipost kitu akikipenda ananifuatia DM. Akinifuatia DM anahitaji nimtumie au aidha nimtumie link akaangalie. Kwa Chura Superstar nilipost. Akanifuatia ile clip ambayo nimepost. Akahitaji nimtumie link, nikamtumia link, akaenda kuutazama. Baada ya kuutazama akaupenda pia na akatuma video ile anacheza zile style ambazo zimechezwa kwa Chura Superstar zile. Hivyo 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 hivyo. Basi tukawa tunaendelea mawasiliano, lakini shida, unajua wasanii wengi tunakwama kwa sababu hatuna management ambazo zinaweza kufight kwenye matukio kama haya. Watu wanacheza na fursa, unajua. Fursa inapotokea unadandia hapo hapo na unaondoka. Ukidelay, yani hakuna mtu ambaye anaweza kukusubiri. So kikauli nyepesi naweza kusema sikupata watu thabiti ambao wanaweza kucheza na nafasi. Yeah.
Sawa, okay, umepata management mpya. Tuambie sasa, wewe umeangalia mapungufu ya mwanzo, management ya mwanzo ilifeli sehemu gani? Hem, tuhakikishie basi management ya sasa hivi itacheza na zile engo ambazo wewe ulifeli mwanzo.
Awali ya yote Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Na management ambayo niko nayo si kama management ambayo nimekaa chini nimetengeneza mkataba, si no. Management ambayo mimi mwenyewe nimeunda kwamba okay, ili niende sehemu fulani lazima niwe na mtu fulani ambaye anaweza kufanya kazi fulani. Okay. Nani hapa anaweza kunisaidia? Okay, Jafet ni noma sana kwenye masuala ya communication. Kwa nikimpata Jafet ataweza kunisaidia upande fulani. Okay, Jafet ndugu yangu nataka unistiri. Nistiri hapa, nistiri hapa, nistiri hapa, unaonaje? Okay, sawa. Kwa tunapanga makubaliano, faida na hasara, hivyo tunapanga. So niko kwenye kuunda, natengeneza management yangu. Niko na management ambayo mimi naamini inanipeleka sehemu fulani na naiunda vile ambavyo mimi naona ni sawa. Kwa hiyo sijapata management ya kuniongoza ambayo iko sawa, ikusema msanii fanya vile, fanya vile, fanya vile. Lakini management ambayo niko nao sasa tuna share mawazo kwamba okay, kusimamia, kupokea kazi, kujua msanii anafanya nini, inabidi afanye kitu fulani, inabidi afanye hivi, afanye hivi. Lakini sio ile management kusema kwamba kesho kikibumburuka nianze kumtafuta mchawi, bwana management ya mwanzo ili nikosee sehemu fulani, management hii nayo imeniangusha sehemu fulani. No, tuko tuna share kwa pamoja ili kuweza kunifikisha safari yangu. Ndio maana hata kwenye management yangu sasa wengi sana ni ndugu zangu ambao walikuwa ni brother, lakini nimewaingiza kwenye mfumo wa kunisupport. Kwa nimewaingiza kwenye team kama management ili kuendelea kunipush.
Ulikuwa na mahusiano na Malkia Karen na wale wengi wanajua hivyo, na of course najua na mtoto tayari.
Yeah.
Yeah, hebu tuambie mpaka what's going on.
Ana mtoto?
Mtoto wako?
Hapana.
Unajua mahusiano kama biashara. Mahusiano kama biashara, lakini sifahamu kwa sababu mimi nadhani kipindi ambacho niko naye kwenye mahusiano ni sio muda sana. Sio muda sana. Kwa inawezekana pia, inawezekana labda mtoto bila.
Huyo mtoto alisababishwa na
Sijui. Lakini inawezekana kwa sio muda mrefu sana, lakini Malkia Karen ni mwana sana. Nje na hayo mambo unayosema ni mashikaji. Si ni washikaji. Tunapiga story mpaka kesho, tunabadilishana mawazo. Mahusiano ni ushikaji. Unajenga biashara, unajenga vitu vingine. Mimi tabia yangu, mimi nikiachana na mtu haijalishi kwamba eti tuchukiane tuwe maadui, hapana. Mimi napenda kumfanya mpenzi akawa mwana. Hata tukigombana tuwe washikaji vile vile. Kama kuna michongo zote tuna fursa kunipa hela ndugu yangu unanikataa kwa sababu tuliachana jana. Kwa hiyo tunapiga story kama kawaida. Sikuwa sina ujauzito naye, ni mwanangu tu sasa, na ana mahusiano yake na tayari ana mtoto mzuri tumemuona. Hivyo.
Vipi kuhusiana na kwamba mliachana naye baada ya kugundua na ujauzito? Yaani ulikuwa naye lakini
Tuliachana, mimi niliachana kabla sijajua na ujauzito.
serious?
Sikujua. Sikujua kama ana ujauzito. Niachana naye muda. Ni muda lakini. Ni muda. Ni muda. Nadhani tulikutana kwa project, tukaanzisha mambo mengine, mwisho wa siku yakaisha huko huko. Sijawahi kumuuliza na siwezi kumuuliza mtu. Mama ndo anamjua baba wa mtoto. Kwa hiyo ningeambiwa. Unajua wewe ushawahi kukaa ukakaa mtu mpenzi wako amuuliza, "Hey baby una mimba?" Hapana. Yeye ndo anakuambia bwana baba na kiumbe chako. Kwa hiyo unajua unafanya utaratibu gani.
Hajakwambia kama mtoto wako.
Lakini sasa
Wewe unaonaje? Huyo mtoto.
Mimi hata sielewi ndugu yangu. Ni
Unajua hata kumuona.
sijaipata bahati ya kumuona kwa sababu Makaren sijakutana naye bado. Ni mkazi wa Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam inshallah. Watoto wa mjini sisi. Nimekuwa hapa na ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu, na mwanzo nilikuwa nafundisha madrasa kidogo hivyo hivyo, nimesogea. Mwisho wa siku nikaanza kuingia kwenye mambo ya kuandika andika baadhi za nyimbo. Ikapelekea mpaka kuanza kuimba muziki. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa na safari nzuri tangia nimeanza. Kila siku kadri siku ninavyozidi kwenda nazidi kusogea kutoka hatua moja kwenda nyingine. Watu wangu wa mtaa walinisupport na waliamini naweza kuwa mtu fulani kesho, kesho kutwa. Waliamua kujinyima kidogo chao, na sometimes watu walikuwa wanaitana kikao kama hivi tumekaa leo, walikuwa wanaitana, wanakuja na tuchangisha 2000 2000, 3000 3000 ili niweze kufanya video. Na nikafanya video kweli, nikawa naonekana mpaka sasa nimefika, mpaka leo naitwa Meja. So ni safari ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepiga hatua mpaka hapa tulipofika. Mungu atusaidie sana. Sawa. Cha pili, kwanza kabisa ni nishukuru timu nzima ambayo inanisupport, brother pamoja na wazazi na washikaji wa karibu ambao niko nao. Naweza kumshukuru meneja wangu Juma, pia niwashukuru brother zangu akina Ajibu, kina Ndemra, Shabalala, Dirunga, kina Masaburi. Ni watu ambao wamekuwa na mimi bega kwa bega kila wakati. Kwenye shida, kwenye raha niko nao, matatizo yote niko nao, tunahangaika. Nakumbuka siku moja yalivyotokea yale mambo ya Meja kafa, Meja kafa, Meja kafa, ikapelekea mpaka kuhatarisha maisha yangu kule ambako nilikuwa naishi. Watu wakaenda wakaingia wakavunja nyumba wakachukua vitu, ikabidi nikae hotelini. Nimeishi hoteli, lakini mtu pekee ambaye alikuwa na mimi bega kwa bega na akasema mdogo wangu haiwezekani. Nilifika stage mpaka nikasema niache muziki. Lakini namshukuru sana Ibra. Ni mtu ambaye alinipa moyo na akaniambia mdogo wangu inawezekana, twende, nitakusupport kwa chochote. Pia huyo huyo alinisupport pia kwenye baada ya kuzozana na management ambayo nilikuwa nafanya nao kazi. Akanishika mkono tena akaniambia kama ipo ipo tu. Tunaweza kupambana kesho na tukapata cha kwetu. Mwenyezi Mungu akatusaidia zaidi. Namshukuru sana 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 sana. Nawashukuru pia Boomplay, ni watu ambao nimekuwa nao bega kwa bega kwa muda sasa. Najivunia kuwa na wao. Wasanii wengi najua wanashindwa kuendesha maisha yao nje ya show, lakini wakae wakijua kwamba kuna Boomplay na kuna platform zingine ziko, unaweza kujisajili huko ukaweka miziki yako, mwisho wa siku kwa mwezi ukawa unajivutia mpunga mzuri kabisa. Kwa niwashukuru pia Boomplay. Pia changamoto Mbalimbali ambazo zimetokea kwa mwaka uliopita na miaka mingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ambacho nimewaita hapa na ambacho nataka kukifikisha kwenu ni kuhusiana na swala langu la EP. Najua wasanii wengi sana wakubwa wengine hawakuwahi kufanya. Hawajawahi kufanya EP au hawajawahi kujaribu pia. Kwa kusubutu ni kitu kikubwa. Mimi nilijaribu na nilitamani kufanya. Nakumbuka before nilianza kushare na mshikaji wangu Jafet, tulishare sana, tukakaa tukapiga sana story kuhusu story za muziki. Akaniambia ili uwe mkubwa lazima ufanye vitu vikubwa. Huwezi kuwa mkubwa ukifanya vitu kila siku ukakubali kwamba okay mimi nibaki nibaki nibaki. Lazima ufanye vitu kwa ukubwa, usiogope kujaribu, fanya. Umeshindwa kuandaa album, jaribu kufanya hata EP. Inaweza kukusaidia kesho na kesho kutwa ukawa msanii mkubwa. Kweli namshukuru na tukaweza kuhangaika usiku na mchana mpaka sasa. Siku ya kwanza najaribu kufanya EP, nilimwambia Jafet, mwanangu na nyimbo mbili nataka tufanye. Akaniambia wewe si kutoa EP na nyimbo mbili, lazima uongeze nyimbo. Nikamwambia okay sawa. Nikaja nikaongeza nyimbo. Nikaongeza nyimbo, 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 na mpaka leo, mpaka juzi nakumbuka nikamwambia nahitaji tena kuongeza nyimbo kwenye hiyo hiyo EP. Kwa kwamba tulikuwa tushafunga mkakati wa nyimbo, lakini kanahitaji kuongeza nyimbo tena kwenye EP kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu. So kwa vijana wenzangu ambao ni wasanii kama mimi, tusiogope kujaribu. Mpaka sasa tuko hapa tunaweza na tumeshafikisha 100% ya kile ambacho tulikuwa tumekianza na mpaka sasa tushakimaliza. So kusubutu ni kila kitu. Tujaribu kusubutu kila wakati, Mwenyezi Mungu atatusaidia. So nawashukuru washikaji zangu, asanteni. Lengo kuu ni EP. Natambulisha EP siku ya leo. EP yangu inaitwa Major Power. Inaitwa Major Power. Nadhani watu wengi wanaweza mkaniuliza kwa nini Major Power, lakini kiukweli tunamshukuru Mungu. Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu sana. Mwenyezi Mungu ana nguvu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. So Major Power ni EP yangu ambayo inamtambulisha Meja. Ina ngoma 4, naamini ni za moto zaidi. Na wapenzi wa muziki wangu ambao wananifuatilia miaka yote, naamini wataenjoy na watafurahia muziki wangu. So nini? Yeah, pia kwenye EP yangu kutakuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviandaa kwa sababu ya kusogeza kazi. Kutakuwa kuna challenge mbalimbali. Nadhani challenge ya kwanza ni nini? Ni ile Yes, kuna dance challenge tumeandaa ambayo itakuwa inafanyika kwenye platform tatu tofauti.
Dance challenge.
Itakuwa ni Visket, itafanyika TikTok, pia itafanyika Instagram, ambapo watu watakuwa wanajichukua video na sisi tutachezesha kuangalia nani ameangaliwa zaidi, nani ambaye amefanya vizuri zaidi, na kila mshindi atajishindia shilingi 500,000 taslim kwa platform zote. Yeah?
Kwa kila platform.
Yes, kwa kila platform, kwamba Instagram atachukua 500 yake, akiingia Visket atachukua 5 yake, akiingia zake Instagram anachukua 5 yake nyepesi. Pia kutakuwa kuna challenge nyingine ambayo itafanyika Boomplay. Yes, ni stream and win, ambayo itakuwa inamtambulisha shabiki ambaye amesikiliza sana. Yule ambaye amesikiliza sana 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 sana, naye pia atajishindia shilingi 500,000, ambayo hiyo itatumika kwa audio, haitakuwa ni video kwa mtu ambaye atakasikiliza sana. So unaweza ukachukua tu ka MB kako kaeka pale, inajirudia rudia mara kwa mara, hata siku mbili unaweka inajirudia rudia, mwisho wa siku mchongo unakuwa unaanguka kwako. Kwa hiyo hizo ni challenge ambazo zitakuwepo. Pia vile vile nitafanya tour. Nitafanya tour kwa jiji la Dar kabla ya kusogea sehemu nyingine, nitafanya tour Dar, na nimeona si vizuri nianze kutambulisha EP yangu mbali.
Wakati nina familia na ndugu ambao wamenisupport before naanza. Kwa kama napiga hatua ni lazima niwashirikishe pia. Kwa nitaianza nyumbani, nitaanza Temeke, nitafanya viwanja vya Temeke Tandika ambao ni kuna uwanja wanaoita CCM Magari Mapya. Ni sehemu ambayo mimi nimezaliwa na nimekuwa hapo, nilikuwa nacheza mpira pia hapo miaka kede kede ambayo imepita. So nitaifanyia hapo. Nawakaribisha sana ndugu zangu wa Temeke, karibuni sana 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 sana. Kutoka kuna zawadi mbalimbali, kuna t-shirt, pia nitagawa mafuta kwa bodaboda. Kwa hiyo yani usiache kuja, unaweza kuta fursa ni ya kwako. Umekosa t-shirt utapata coupon ya kwenda kutia mafuta sheri yoyote. Umekosa coupon utapata cap, chochote. Unajua zawadi ziko nyingi, watu watajishindia pesa, watajishindia nini. Kwa karibuni sana, nawakaribisha. Pia siku ya Jumamosi, nadhani Ijumaa nitafanya Temeke, nitaanzia Temeke. Jumamosi nitasogea kidogo, nitafanya maeneo ya Buguruni. Yes, Buguruni. Nitafanya Buguruni na viunga vyake. Kwa kila sehemu ninayoenda nitazunguka na viunga vyake. Kwa kama Temeke nitapiga Mbagala, nitazunguka, lakini Kiini tunakutana Tandika, CCM Magari Mapya. Kama ni Buguruni nitazunguka maeneo yake, labda mfano Tazara, Vingunguti, Tabata yote nitakanyaga, lakini Kiini tunakuja kukiweka Vingunguti, ambapo tutakutana pale na tutaimba, tutapiga magoma mengi, pia tutapiga ngoma zetu ambazo ziko ndani ya EP. Pia kuna zawadi ya yule mshindi ambaye yeye atasema, bwana, mimi katika EP mimi napenda kitu fulani, nimependa nyimbo fulani, you know, nimependa nyimbo fulani na ndio nyimbo fava kwangu. Kwa hiyo atakayeweza kuimba mwanzo mwisho, pia naye nitakuwa na zawadi yake. Kwa hiyo tusiache kuja, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.